Kwenye kata hii mzee wangu aliyenikabidhi kwenye swala la umeme, tayari mimi nimeshafika TANESCO, na TANESCO alifukunyua yale makompyuta yake akapekenyua, akaniambia tayari ulishapambana kule, tulishapata Kabegi. Sasa hivi kitongoji cha Nyamaeli kimepata umeme, kitongoji cha Nyang'oma kimepata umeme na kitongoji cha Binyago kimepata umeme. Kwa hiyo kwa upande wa Kabegi vitongoji vile tayari vina mtandao, vitakuwa vimeshapata mtandao wa umeme soon as possible. Kwa Kikwaya na maanisha muda sio mrefu. CCM oye! Kabegi swala la umeme, Mheshimiwa mbunge, tumekubaliana mimi na wadau wangu wa maendeleo kama wewe ulivyo nao, tunaenda kutengeneza nguzo 600 ambazo waliniuliza tukuchangie nini, nikasema mimi naomba changizo ili nitatue swala la umeme kwenye kata yangu, na nguzo hizo tutazigawa vijiji vyote vitatu, 200 Kabegi, 200 Nyasaungu, 200 Kiemba. CCM we! Tunataka tusaidie TANESCO, badala ya kulipa 300,000 sisi tumwambie tuna nguzo, njoo na kamba yako, sisi utuwekee umeme. Hiyo ndio kazi ya mbunge kijana anayeongea kwenye kadishi pale Ifurifu, pale Kabegi. Tayari shule ile ya utayari tunaenda kuitandaza na tutaipiga, tutafukunyua ardhi, itatoka, mambo yatakuwa bam bam. Mheshimiwa mbunge, ni kuahidi, kuna vitu vingine huwa tunapenda tu kulaumu serikali, kumbe tukiendesha hili jimbo kwa sayansi tunaweza. Wewe unapojitoa kutoa misaada, unatoa cha kwako mfukoni, sio kwamba huwa ni mjinga. Mungu huwa analipa. Tunao marafiki wengi. Mimi niliyesimama mbele yenu kwenye upande wa huko madini, bado mimi ni katibu wa wachimbaji vijana Tanzania. Hapo vipi? Matajiri wote wa dhahabu wa madini yote nchi nzima, na muasisi wa hilo jambo ni hawa wenyewe. Huyu niliyesimama naye ndio mwanzilishi wa FEMATA, na ndio waliotengeneza FEMATA, wakatengeneza utaratibu kwamba FEMATA CEO wake ateuliwe na rais. Kwa na mimi natumikia kwenye sehemu ya mzee wangu alikoanzisha. Sasa kule kuna marafiki wengi na tunao wengi wanaposti kilo 2. Kama mtu amepata kilo 2 anaiposti, si nikimuita hapa ananichangia hata milioni 20. Nikimuita hapa aliyeposti hata shingapi ananichangia shingapi. Tutaendesha maendeleo yetu muda mwingine kwa kutumia harambee, na inawezekana. Tunataka tutoke kwenye utegemezi wa kila siku kwamba kila kitu kununua vyombo vya kitongoji mpaka tutegemee halmashauri ije tununulie. Tunataka watu wangu wa Ifurifu wabadilike kutoka kwenye mgandamizo wa kuamini kwamba mtu ukikupa 10,000 lazima urudishe 8,000. Tunataka 10,000 iwe na thamani kama ambavyo sehemu zingine wanavyoiona fedha ilivyo na thamani. Na haya naongea kwa mafumbo kidogo, watu sio rahisi muda mwingine kunielewa. Na maanisha kuna maendeleo mengine tutakuwa tunaendesha kwa kuchangiza sisi wenyewe mfukoni, na wanaifurifu watanielewa, japo hawajaelewa vizuri, ndio maana unaona wako kimya, ila tukianzisha utasikia. Tulianza Nyasaungu nikiwa mdau wa maendeleo, tukapiga shule pale, leo inaenda kufunguliwa. Tunageuza kibao Kabegi kwenye upande wa maji. Maji, Mheshimiwa Muhongo, kama ulivyosema kweli pale ni tatizo. Mimi wakati nafika pale kama kijana wa pale nilianza kuchimba marambo. Marambo yale wakati nachimba watu walikuwa wanacheka kwa sababu ilikuwa inakaribia kiangazi. Lakini kwa kuwa mimi nimetokea kwenye familia ya uchifu, nikazungumza na Mungu na Mungu akaelewa, akashusha mvua. Leo hii ukiniongea pale Unaweza ukatandikwa hata na ng'ombe, kwa sababu ng'ombe inakunywa maji safi. Hizi zote ni sifa za Chama cha Mapinduzi kuwa na hazina ya vijana kama hawa. Vijana kama hawa waende ACT, wala waruki uzio. Kwa hiyo Ifulifu, na mimi naungana na wewe kwamba tuna uhitaji wa maji, na mzee mimi nitakusumbua, na kabla ya kukusumbua mimi utanikuta muda mwingine kama ulivyosema utaniwekea ndoano, utakuta muda mwingine nimeshafika kwenye wizara huko, nimeshawachokonoa, wanakuambia muongo mzee wako, mtoto wako huyu vipi? Maana tunachotaka sasa hivi sio kucheleweshwa, ni maendeleo kata ya Ifulifu. Kwa kuwa baba amesema nitaminya breki kidogo ili twende tukaone watu wa MUWASA watusambazie hayo maji wakati tukiwa tunasubiri mradi mkubwa wa Mgango. Kabegi, hata ofisi ya vijiji ni tatizo. Ofisi za vijiji ni tatizo, Mheshimiwa Muhongo, na hili ni ugonjwa wa jimbo lako. Kila sehemu ofisi hamna. Tunaenda kufukuliwa na hizo ofisi, na tayari sisi tulishaanza kuzungumza na halmashauri ya kijiji na mambo mengi tunaenda kuyafanya kwa wakati.